Richard Jackson Hananja, mchungaji mstaafu. Nipo Madale Mivumoni na nipo leo katika uzinduzi wa uchangiaji wa damu salama ambao mwandishi wa habari Angela ameanzisha hili jambo, na sisi kama viongozi wa dini tumekuja kumuunga mkono, kuhamasisha watu washiriki hiyo tarehe 6 mwezi wa 5. Na kwa nini tumekuja kuhamasisha hivi? Ni kwa sababu hawa wanaochangia damu ni waumini wetu, wakiwa na afya njema, wakiwa vizuri, ndivyo tunaweza tukapata hata sadaka. Tumewahamasisha wakati kuchangia sadaka. Sasa hivi tunabadilisha mtazamo. Mtu kama hana damu, hata sadaka yenyewe hawezi kuipata, atafanyaje kazi? Ndio awe na damu, awe na afya njema, alafu ndio tutapata amani na sisi. Kwa hiyo mimi nawahamasisha viongozi wengine wa imani, viongozi wa dini, hili ni jambo jema. Tuwashukuru wadau mbalimbali, watu wa Damu Salama Muhimbili na maeneo mengine na waandishi wa habari kuhamasisha jambo jipya hili sana, kulihamasisha kwa nguvu zote, watu wapate moyo, watu wapate elimu na maarifa kwamba damu ni uhai. Pasipo damu hakuna maisha. Kwa hiyo tuwahamasisha hata waumini wetu wapate damu, wachangie damu kwa wengine wanaopita kwenye changamoto. Hatukuumbwa kwa ajili yetu, tumeumbwa kwa ajili ya wengine. Hata kama una fedha una kitu cha kuchangia. Kama huwezi kuchangia ng'ombe wala mahindi, kama huwezi kuchangia mali yoyote, unayo damu. Kama unayo damu, tupatie damu wengine wapate kuishi. Kwa hiyo Mungu atakukumbuka hata kuchangia damu. Wakati mwingine sio tuhamasishe mali tu, sio tuhamasishe fedha tu, lakini hata damu unayo tunaitaka. Kwa hiyo tarehe 6 mwezi wa 5 tukusanyike hapa pamoja kwa nguvu zote tuchangie damu. Na unajivuna kwamba kwa kutoa damu yako umemfanya mtu mwingine apate kuishi. Hata ile damu ambayo unapewa wakati mwingine anapewa ndugu yako hospital, sio ya ndugu yako ile, umepewa watu wengine wametoa. Kwa hiyo kama wengine wametoa na wewe inakubidi utoe. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 35. Katika mambo yote nimeonyesha kuwa kutenda kazi hivi imepasa kuwasaidia wanyonge. Mkikumbuka maneno ya Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, heri kutoa kuliko kupokea. Maisha yana kanuni. Wale ambao wanapenda kupokea tupo wako hoi, wanaotoa wanasonga mbele. Mahali popote pale wanaotoa choka mbaya, wanaopokea tu. Kwa hiyo ni vizuri tukutane tutoe damu. Na wahamasisha viongozi wa dini, na wahamasisha waumini wetu ambao tayari wanastahiki, wana afya njema, wana damu ya kutosha, waje watoe kwa ajili ya wengine. Tuokoe maisha, tuokoe kizazi. Tunahitaji watu wenye afya ya kutosha, na damu ni uhai. Na hata katika Bible inasema Kaini alipomuua ndugu yake Habili, akasema damu ya ndugu yako inakulilia. Ili aonekane mtu amededi, damu inakauka. Uhai unaendeshwa na damu, damu ipo. Na wanapima damu, hawapimi hela. Hata kama una hela, una damu unakufa tu. Damu muhimu. Kwa hiyo tunahitaji watu wakusanyike tutoe damu. Mimi mwenyewe nitakomaa siku ile. Naweza nikatoa hivyo hivyo, umri umekwenda, akiwa naweza wakanikubali. Sijafika hiyo 63. Bado nanusa nusa hiyo, naweza nikamalizia utoaji wa mwisho. Wanichukulie hiyo ya mwisho kama chupa 2 3, hakuna kukata tamaa, hakuna kuchoka. Na mimi damu ipo hapa. So sinapiga damu nakosa vipi? Na mashavu kama kupuliza moto, damu naikosa wapi? Mimi sio raia wa nchi mbili, miaka 65 ndo raia wa nchi mbili, mbinguni na duniani. Bado nipo raia wa duniani. Kwa hiyo njooni wapendwa, tutoe damu. Sasa mchungaji hawa anahamasisha hela tu, sasa tunahamasisha damu sasa. Upate damu alafu upate mani utuletee. Tusema sana watu wanahamasisha hela, tubadilike. Huna mani lete damu. Una mani toa watu wasonge mbele. Lete damu yako. Hata damu pia una. Hela una na damu una. Lete damu. Damu pia una bwana, namna damu amekupa Mungu. Kwa hiyo ni vizuri tukusanyike tarehe 6 mwezi wa 5, njioni tushiriki pamoja, tuje tufurahi. Ni fahari kutoa damu mtu mwingine akaishi. Ni fahari sana kutoa damu. Tuje sote viongozi wa serikali kina Kipeneko njooni wote, kila mmoja aje. Viongozi wa mitaa njooni, njooni watu wa serikali, njooni watu wa kanisa, njooni tutoe damu. Wale ambao tunahubiria wakiwa hawana damu hatuwapati. Watakuwa wamepumzishwa huko, wanalazwa, wanapokea damu za watu. Tunahitaji kuwahubiria watu wenye damu, wako salama, wako vizuri, wanasonga mbele. Njooni tarehe 6 mwezi wa 5 hapa Mivumoni kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Tukimaliza mapema hata saa 8 haifiki. Mwende mkale chakula chenu kule nyumbani.
Angela Seti ni mwandishi wa habari kutoka Fullshangwe Blog. Leo hii ndugu waandishi wa habari nimewaita hapa kuja kulitambulisha kwenu bonanza la uchangiaji damu salama ambao tutafanya ligi ndogo itakayoanza tarehe 15. Itachezwa ndani ya wiki mbili, lakini mwisho wake tutamaliza siku tarehe 30 mwezi wa 4. Na dhumuni kubwa la bonanza hili ni kutoa elimu ya damu salama kwa wachezaji, lakini vile vile kwa wananchi na kwa mashabiki wa eneo hili la Mivumoni. Lakini pia kingine kikubwa kabisa, naomba niwaalike pia waandishi wa habari.
Waandishi wa habari, karibuni sana, mje mniunge mkono, tushiriki kwa pamoja, tuchangie damu, tuokoe maisha ya wenzetu wenye uhitaji. Asante sana. Fanya kama bonanza ili niweze kufikia watu wengi kwa wakati mfupi, ili watu wengi waweze kushiriki. Lakini pia ukiangalia damu ni muhimu sana. Tukiangalia hata kwenye watu wakina mama wanaojifungua wanahitajika damu, lakini vile vile kuna watu wanaopata ajali, lakini vile vile kuna watu wenye magonjwa kama ya saratani, kuna watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 5 na wengine wengi ambao wanapata changamoto hizi za damu.
Jackson ni mnasihi kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, kitengo cha damu salama. Leo niko hapa kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha watu mbalimbali kuweza kuchangia damu, lakini hasa hasa leo tuko pamoja na dada Seti. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuhamasisha zoezi ambalo litafanyika tarehe 6 mwezi wa 5 kwa ajili ya kuwaokoa maisha ya wenzetu ambao wanapitia changamoto.
Naitwa Hawa Marcus Kudula, ni mjumbe wa maeneo haya shina namba 15. Nimepokea zoezi hili zuri la uchangiaji wa damu ambao utaanza tarehe 6 mwezi wa 5. Nimefurahi sana, tutahamasisha Mivumoni yote, wakina mama, vijana, wazee waje wachangie damu kwa ajili ya kusaidia wakina mama na watoto ambao wanapata shida sana ya damu, vile vile watu wanaopata ajali barabarani.
Jina naitwa ndugu Avelins Leonard Midahuli, ni katibu wa CCM tawi la Kontena. Kwanza nishukuru kwa hili zoezi ambalo linaendeshwa tarehe 6 ya mwezi wa 5. Nitajitahidi kuhamasisha kwa kadri nitakavyoweza, ili mradi tu wachangiaji wawe wengi zaidi.
Kudra Omari. Tumefika hapa sisi ni viongozi wa timu kuhamasisha uchangiaji wa damu salama kwa wahitaji. Jukumu zito ambalo tuliokuwa nalo mbele yetu kwamba sisi ni wachezaji, ni viongozi wa timu. Mimi ni kiongozi wa timu wa Katalunya, nikiwa na viongozi wa timu pinzani. Tunahamasisha vijana wa mtaani wote, wazee, ili kuhamasika kutoa damu salama.
Naitwa Noela Masawe, ni mweka hazina wa timu ya Waswahili FC Mivumoni. Nipo hapa kuwakilisha timu yangu pamoja na timu zingine kwa ajili ya kuchangia damu.
Asante. Naitwa Omari Mohamed Kaeni, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mivumoni. Pia tutakuwa na michezo mbalimbali katika mtaa wa Mivumoni kama ratiba zilivyopangwa kwamba kutakuwa na michezo ya mpira wa miguu na mingineyo. Kwa hiyo tunawakaribisha kutokana na ratiba ilivyopangwa, basi itakwenda hivyo, kwa maana wapo waratibu watakaoratibu hayo mambo ya michezo hayo.